Ulingo wa wale wanariadha ambao ni wazoefu basi ni bali pia ulingo wa wanariadha ambao wana ulemavu. Hivi majuzi kuna mashindano ambayo yaliandaliwa, zile Olimpiki za walemavu ambazo ziliandaliwa kule Tokyo, Japan.
Naam.
Na Kenya ilifanya vizuri sana. Lakini mojawapo ya wale wanariadha ambao walishamiri mle, wengi wao wanatoka eneo hili bwana. Hii inamaanisha kwamba pia wao wanahitaji ujumuishaji katika mashindano haya makubwa.
Haya pia ni polepole. Leo tumeona wameweka ile kiwango cha masters ambao walikimbia kilomita 5. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa ni kuona ni nani mwingine ama ni kikundi gani kingine tutajumuisha.
Basi kwamba kina dada wamekuja katika mbio nzuri sana, na tunamwona yule ambaye anaongoza ameweza kuacha wenzake kabisa, akielekea sehemu huku akipanda juu kwa mlima vizuri sana.
Kuna wale wheelchair, kuna wale ambao
Amewacha wenzake
Hawana uwezo wa kuona.
hawana uwezo wa kuona, kuna wale hawana uwezo wa kusikia.
amekuja vizuri sana.
So lazima sasa watu wajadiliane, sponsors na wale ambao wanapanga mashindano wajadiliane, waone kwamba tutafanya nini ili kuwajumuisha. Lakini hatua ya kwanza ile tumeona leo na ni kwa mara ya kwanza ni kile kikundi ama kile event, ile event ya masters ambao wameshindana.
Ya masters.
Umeona ule Francis Bowen ambaye ako na rekodi ya masters ya mita 5,000 amekuwa hapa amepata namba 2. Anasema ushindani ilikuwa mkubwa sana, ilikuwa ya hali ya juu sana, na inamsaidia yeye kwa sababu ametoka Tunisia juzi kwa ile mashindano ya masters, na leo hapa amekuja kujipima nguvu pia yeye kuona kwamba ile msimu unakuja itakuwaje, na imekuwa nzuri sana kwa sababu kwa kila mashindano lazima kila mtu akuwe na nafasi yake, ndio tuweze kuwaleta mashabiki wakuje barabarani kushangilia.
Wa juu zaidi. Ya masters.
Kila mtu ajumuishwe, kila mtu awe na kitu ambacho atafurahia. Wewe kama mashabiki utafurahia nini?
Basi ningependa kuwatangazia kwamba yule wa kwanza ndio amefika katika petrol kule juu, Flomena Keyek ndiye anatangulia.
Wewe kama masters, na ujue kwamba hapa kuna wanariadha wa masters wengi sana, kwa sababu wengi wao walikuwa wanariadha.
Wanadada wa kwanza ndio wanakuja, amewacha yule wengine mbali sana.
Sasa watachangamka wakipewa nafasi
Tunamuona karibu 200 meters. Wa pili ni almost 200 meters.
ya kushindana kwa ile kategori ya masters.
Nikitazama na yule wale watu wamesafana macho marefu kuweza kuona kwa pale kwa mlima kwa stage mahali ilikuwa stage zamani, Flomena ndio yule anatokezea pale.
So wao hawatakaa tu nyumbani wakifuatilia, wakiwekewa mashindano ya masters, watakuja barabarani, watakuja kwa start line kuparticipate.
Tuweze kumshangilia vizuri sana akija, anakuja vizuri, ako na finishing speed, bado kuna nguvu.
The next phase inafaa kuwa sasa wale ambao hawana uwezo wa kuona, wale hawana uwezo wa kusikia, na ile pia wheelchair races.
Katokchigei inendet noindochi Flomena Koech, komite tai ine kotokchigei komosta finishing. Tunamwona akija vizuri, na ningependa kusema wale ambao wako katika barabara, tunamwona Flomena anasindikiza mwanariadha huyo mwanadada mwenye amevalia jezi ya yellow, tafadhali ukubaliwi kumsindikiza.
At least wao pia wakuwe na kitu cha kufurahia, akuje hapa pate prize money, aende aendeleze talanta yake. So hiyo ndio ile kitu ambayo ni changamoto kwa race organizers na sponsors.
Mule mwenye anasindikiza mwanariadha, tafadhali toka, tunakuona tafadhali, you are breaking the rules.
Muda mfupi kuanzia sasa hivi tutakuwa tunashuhudia hasa mbio za kilomita 42 kwa wanawake. Tujue bingwa ni nani. Valerie Ayabei atakuwa anatetea ubingwa wake ama ni nani hasa atakuwa ananasa ubingwa huo. Lakini Steve, kando na mbio hizi bwana, hapa kando si mashabiki pekee, bali pia kuna wale mawakala ambao wamefika hapa, wanatumikia kampuni tofauti tofauti za maajenti ambao wapo tayari kuweza kunasa zile talanta za wale wanariadha chipuka, kuwapa nafasi na kuweza kuwapatia anga za kimataifa.
Basi ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo Flomena anakuja, anakuja katika njia pekee. Tumshangilie tafadhali, tumshangilie tafadhali, tupige makofi na picha tafadhali, tafadhali tumshangilie Flomena.
Haya, sasa hivi tunapata bingwa wa mbio za kilomita 42.
Anakuja katika njia nzuri sana, anakuja, anakuja kumaliza, anakuja, tumshangilie.
Dakika chache tutakuwa tunampata sasa hivi. Mita chache atakuwa anatoka.
Nambari 10 Kebich amemaliza.
Ndio huyo bingwa wa mashindano ya makala ya 2025 ya mbio za Iten International Marathon.
Shukrani sana, huyo amemaliza kwa njia ya kipekee. Huyo ni mwanariadha wa kwanza. Niliwaambia mwanariadha wa pili ambaye anamfuata huyu Flomena aliwachiwa mita 200 na
Tayari huyo hapo ameweza kutoa ushindi, ubingwa, na hii inaonyesha kwamba lile pengo kati yake na yule ambaye alikuwa nafasi ya pili lilikuwa kubwa zaidi.
ako mbali kabisa.
Brian yupo upande wa pili.
Huyu mwanariadha amemaliza kwa njia ya kipekee.
Unaona bwana, yani ni kama ametulia, na nafasi ya pili Kati yake na bingwa ni kubwa sana bwana.
Nambari ya pili amewachwa mbali, Kumaanisha huyu mkimbiaji ni mshupavu kabisa, anastahili akimbia na uzoefu.
Kubwa sana kwa sababu hadi sasa hatujaona yule ambaye amemaliza katika nafasi ya pili,
Ya pili.
Kutueleza vile alivyojitahidi na alivyojipanga kwa mbio hii ya mwaka huu, our fourth edition.
hajapita utepe. Kumaanisha tu ni kwamba kuna mengi ambayo yamefanywa, lakini nitataka kumhoji tu tupate kusikizana naye, tupate mawili matatu, kumsikiza tu, acha amalizane na yale, alafu tupate kuzungumza naye tujue kwamba ilikuwaje mashindano yenyewe, alihisi vipi, kwa sababu si rahisi.
Wa pili pale ako pale
Kumbuka kwamba this is one of the toughest marathons ambazo tuko nazo ulimwenguni kulingana na ile altitude ambayo iko.
Si rahisi kabisa.
So kusikiza tu maoni yake itakuwa vizuri sana. Congratulations. Tuongee kidogo naye.
Kongole sana.
Tuanze tu na kukujua, labda majina yako kamili ni nani na ulisikiaje race yenyewe?
Kwa majina naitwa Flomena Cheyech.
Ilikuwaje? Naona umechoka sana.
Mbio haikuwa rahisi. So nilijikakamua tu vilivyo.
Wewe ni mkazi wa Iten ama wewe ni wa kuja?
Mimi ni mkaaji wa Naiberi, lakini hivi karibuni nilikuwa nimeenda Kapsait huko nyumbani kufanya mazoezi.
Ni mara ngapi pengine unashiriki mbio hizi za Iten?
Ni mara ya kwanza. Ndio.
Unajihisi vipi mara ya kwanza umeshinda na unajiandaa sasa kwa mbio zipi wakati ujao?
Nimefurahi. Hivi karibuni sina mbio, pengine mwaka ujao nitaona nyinyi najitayarisha.
Mwaka ujao ungependa sana kushiriki mbio zipi mwaka ujao?
Itabidi nimeenda kuanza mazoezi nione vile mwili itakuwa.
Shangilia huyu wa pili tafadhali.
Ndio.
Tuzungumzie wakati njia imekuwa vijilima na hali ya anga asubuhi.
Hongera kwa ushindi Samuel Chebet.
Hii ilikupa hasa mwamko gani kutoa ushindi?
Ko nambet kwondo namba 2 kotakomi Philomena akivaa jezi namba 16.
Alafu pengo kati yako na nambari 2 limekuwa refu sana. Ulitumia mbinu ipi?
Asante sana, shukrani.
Kwa kusema kweli, asubuhi nilipoamka nilikuwa nimestuka. Lakini venye nilifika karibu kilomita 30 hivi, ikakuwa mamilima. Nikakumbuka venye nilikuwa nafanya mazoezi ni mamilima kabisa. Na hata asubuhi venye tulikuwa tunaanza ilikuwa baridi, na hata venye nilikuwa nafanya mazoezi ilikuwa baridi kabisa. So nilijipea motisha. Ndio.
Ungependa kusalia katika marathon hizi ama pia unataka kupiga pia half?
Okay, mwili ikikuwa pengine mazoezi ikiendelea vizuri mwaka ujao ningependa nishiriki tena.
Huyu anakuja. Huyo
Asante sana na kila laheri.
Thank you. Asante.
Congratulations.
Huyo ni nambari 1 bingwa hasa wa makala ya 2025 ya Iten International Marathon. Tupo hapa na mwenzangu Brian Suma na Steve Ruto. Tunazungumzia hasa mwamko mkubwa na jinsi mashindano haya yamekuwa makubwa, Brian na Steve.
Tumefika tamati yake. Unajua wanasema hayawi hayawi mwishowe huwa, na kilicho na mwanzo pia kikosi mwisho wake. Imekuwa a very very interesting marathon, the fourth edition, na tumeona yale ambayo yamefanyika. Kilomita 10, kilomita 42. Ingia tu hapa Steve. Unajua Steve leo tumempatia majukumu makubwa sana. Na ameyatekeleza vilivyo. Hii ndio tu tajriba ambayo iko pale The Standard Group, na shukran zote ni kwa kwanza kabisa kaunti ya Elgeyo Marakwet, gavana kwa kufanikisha makala, Wesley Rotich kwa kufanikisha makala haya, washikadau wote ambao walishikilia pale, pia sisi wenyewe tujirudishie kongole.
Wesley Rotich yule.
Tuliamka mapema, tumekuwa hapa kuanzia asubuhi na mapema sana.
Asubuhi.
Crew ikiongozwa na producer Henry, naangalia Mark akiwa director, wapiga picha tumekuwa nao bomba kabisa. Naongelea Gitonga, naongelea Makau, Cosmas, Murunga pale, Otieno, wote wapate Atandi kwenye mitambo.
Murunga. Atandi kule kwenye mitambo.
Namuona kwamba Dominic pia yuko pale kwenye fundi wa mitambo. Namuona Ezekiel akiwa dereva wetu, kuna Kamau akiwa dereva, wote wamefanikisha.
Lakini kule studioni pia kuna mwandaji kipindi Odhiambo Keinan, lakini pia mwelekezi Bwana Madheka.
Naam. Madheka na kikosi kizima pale The Standard Group, kwa sababu imekuwa ushirikiano wa kina. Labda tu nikupatie useme jambo kabla hatujafunga kwa ufupi tu, useme kitu tu dakika sekunde 30.
Langu ni kusema tu kwamba hii mbio imekuwa mbio nzuri sana na ushindani imekuwa juu na huwa wanasema kwamba wale ambao tunaweza kwenda kwa start line, lakini kutakuwa na mshindi mmoja, na vile tulivyosema ni kwamba hakuja kuwa na mwanariadha ambaye ameweza kukombea ushindi wake, na haya pia yamefanyika leo kuonyesha kwamba hii ni mbio ambayo Ina ushindani mkubwa sana. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Kwa majina anajulikana kama Brian Tsuma, Captain God's Favorite Host, nikiwa na wenzangu Steve Ruto na Davis Mberia tukifanikisha makala haya makala ya 4 ya Iten Marathon kutoka kwetu hapa Iten. Tunakurudisha studio ili uweze kuenjoy vipindi vingine bomba kabisa ndani ya runinga ya KTN. Kama si sisi ni nani?
Kwaheri.
Wenda hivi. Rudi huku. Kama unataka vita. Yule anasema ni bibi yangu.